Aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nilipotea katika dhambi, akaja Bwana Yesu kuniokoa. Ninamjua,
Utupe kukuabudu katika roho na kweli. Utupe imani iliyo hai maishani mwetu. Tukutumikie kwa furaha, tukutumikie kwa uaminifu, tukutumikie kwa amani. Endelea Bwana kusema nasi hata kupitia neno lako la uzima. Amini. Neno la Mungu tunalopewa siku hii ya leo linapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 28 hadi ule wa 36. Akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao walipokuwa ndani ya chombo, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Na walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti. Na watu wa mahali pale walipomtambua, walituma watu kwenda nchi zile zilizokuwa kando kando, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, nao wakamsihi waguse hata pindo la vazi lake tu, na wote waliogusa wakaponywa kabisa. Amini.
Mungu hujishughulisha sana na maisha yetu. Katika somo la leo tunamuona Bwana Yesu akiwaambia wanafunzi wake waingie chomboni na kuvuka bahari waende ng'ambo, huku yeye akibaki akiwaaga makutano na kisha anaenda mlimani faraghani kuomba. Hii ni baada ya kuwalisha wale watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Kwa hiyo baada ya tendo hili kufanyika, ndipo Bwana Yesu sasa anawaambia wanafunzi wake wamtangulie ng'ambo, lakini yeye anaendelea kuagana na hawa watu na kisha anakwenda mlimani faraghani kuomba. Bwana Yesu alienda mlimani faraghani ili atafute utulivu wa kuongea na Baba yake. Baada ya kazi kubwa iliyokuwa inaendelea, akaona atafute nafasi ya faragha ya kuzungumza na Baba yake. Bwana Yesu anaonyesha ya kuwa pamoja na majukumu mazito aliyokuwa nayo katika huduma yake, bado alitenga ama alitafuta nafasi ya kuongea na Baba yake faraghani. Tunajifunza nini katika jambo hili? Hata sisi pamoja na kazi zetu mbalimbali tulizo nazo, kazi mbalimbali tunazozifanya, tunahitajika kutenga muda wa maombi, muda wa kuwa na faragha na Mungu, tena maombi ya binafsi. Bwana Yesu alikuwa anaomba na wanafunzi wake pamoja, lakini hapa tunaona amejitenga, ameenda yeye kufanya maombi ya binafsi, kuzungumza na Baba yake. Wakati mwingine alichukua wachache miongoni mwa wanafunzi na akaenda kuomba pamoja nao. Kwa hiyo pamoja na maombi yetu katika jumuiya, pamoja na maombi yetu katika kanisa, pamoja na maombi yetu katika familia, kila mmoja awe anatenga muda wa maombi wa kuzungumza na Mungu. Baada ya Yesu kuwatanguliza kwenda ng'ambo wanafunzi wake na yeye kwenda mlimani kuomba, tunaambiwa hadi ilipofika usiku na chombo kilikuwa kimefika katikati ya bahari, wakapigwa na dhoruba kali. Kwa muda mrefu walitaabika. Mwishowe Bwana Yesu anawaendea akitembea juu ya maji. Wanafunzi walipomwona waliogopa, wakashikwa na hofu, wakasema wanaona kivuli, yaani pepo. Wakapiga yowe kwa hofu kuu, wakisema, wakipiga yowe kwa hofu kuu. Hatimaye Bwana Yesu Anajitambulisha kwao, anawaambia maneno aliyozoea kuwaambia. Anasema, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jipeni moyo, msiogope, ni mimi. Ni furaha iliyoje ukiwa katika mateso, ukiwa katika huzuni,
ukiwa katika taabu, ukiwa katika mahangaiko, Yesu anajitokeza kwako, anakuambia usiogope, ni mimi. Usifadhaike, ni mimi. Usiwe na shaka, ni mimi. Najua taabu yako, najua huzuni yako, najua shida yako, lakini usihangaike, ni mimi. Petro aliposikia sauti ya Bwana Yesu akamwambia, Bwana, kama ni wewe, niamuru nije kwako. Bwana Yesu akamwambia, njoo. Njoo Petro. Petro akashuka chomboni, akaanza kutembea juu ya maji akimwendea Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anatembea juu ya maji, ikiwa ni wewe nije kwako, njoo. Anaitii sauti ya Yesu, anakwenda, anatembea juu ya maji. Ujasiri ulimwacha Petro pale tu alipoondoa macho yake kwa Bwana Yesu, akatazama upepo na mawimbi, akaogopa, akaanza kuzama. Alipoyaondoa macho yake kwa Bwana Yesu, alipoacha kumtazama Bwana Yesu, akatazama upepo na mawimbi, akaingiwa na hofu, akaingiwa na mashaka, akaanza kuzama. Tunapoangalia matatizo yetu na shida zetu na kuzungumzia matatizo yetu tu na kutokuziona baraka za Mungu katika maisha yetu na kutokuyaona mema Mungu anayotutendea katika maisha yetu, tutazama.
Tutaanza kuzama. Hata leo hii wako watu wengi, hata kusikitisha, miongoni mwetu ni sisi Wakristo ambao tunashindwa kumtazama Bwana Yesu tu. Tunapoona mateso ya dunia hii na nguvu za Ibilisi, tunaogopa na kukosa imani. Tunahangaika na changamoto badala ya kumtazama Yesu anayeondoa changamoto zetu. Mungu atusaidie sana kumtazama Yesu Kristo siku zote za maisha yetu. Tutazame uwepo wake, tutazame na ukuu wake. Lakini cha kufurahisha kwa Petro tunachoweza kujifunza, alipogundua ya kwamba anazama, alimuita Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alipotambua ya kwamba anazama, alimuita Bwana Yesu, akapiga yowe, Bwana Yesu niokoe. Na Bwana Yesu akanyosha mkono wake Akamshika Petro. Haijalishi walikuwa umbali gani na Petro, inawezekana alitembea kwenye maji mpaka akafika karibu na Bwana Yesu. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kumshika mkono na kumsaidia, lakini inawezekana alikuwa mbali pia. Mkono wa Mungu unaweza kufanya kazi mahali popote, haijalishi alikuwa umbali gani, lakini alipomuita Bwana Yesu, Bwana Yesu alimshika mkono, na hakuishia kumshika mkono tu, wakatembea pamoja naye kuelekea katika chombo. Wakaingia ndani ya chombo, na walipoingia ndani ya chombo, upepo ukatulia. Wote waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Mambo haya hayawezi kutendwa na mwanadamu awaye yoyote. Hakika wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tuko katika bahari inayoitwa dunia, na Mungu ametuweka mahali hapa. Swali la kujiuliza kwangu na kwako ni hili: je, ninapokutana na changamoto yoyote ninamuita nani? Ninapokutana na changamoto yoyote ninamuita nani? Nilisoma kule Mwika kule Uchagani. Wachaga ni wepesi sana wa kumuita Yesu. Hata akiteleza tu kidogo, Yesu wangu. Kwa hiyo neno limekaa sana mioyoni mwao na mdomoni mwao. Lakini sisi sote tunatakiwa Yesu Kristo awe wa kwanza kumwita katika changamoto yoyote tunayokutana nayo. Petro anamuita Yesu. Lakini swali la pili la kujiuliza ni la kwamba ni kitu gani kinachonizamisha? Kitu gani kinachonizamisha, kinachonitoa nisiendelee kumtazama Yesu Kristo? Kuna mawimbi gani katika maisha yanayokufanya ushindwe kuendelea kumtazama Yesu Kristo? Inawezekana una mawimbi ya magonjwa, una mawimbi ya kiuchumi, mambo ni magumu. Inawezekana kuna mawimbi ofisini kwako, inawezekana kuna mawimbi katika biashara yako, inawezekana kuna mawimbi yoyote, na wewe mwenyewe unaweza ukataja ni mawimbi gani yanayokusumbua. Ikiwa una mawimbi yoyote yanayokusumbua, neno la Mungu la siku ya leo linatuambia tumtazame Yesu Kristo. Na tunapomtazama Yesu Kristo hatutazama. Unajua, inawezekana ulikuwa mtoaji mzuri tu wa sadaka. Niwaeleze jinsi tunavyozama wakati mwingine. Mtoaji mzuri tu wa sadaka, lakini unashangaa roho ya utoaji inaanza kupotea tu. Pole pole tu. Inaanza kupotea tu. Pole pole tu. Ulikuwa mwimbaji mzuri, unawahi hata kwenye kwaya, lakini unashangaa roho ya uimbaji inaanza kupotea pole pole tu. Ulikuwa unaenda kwenye jumuiya, ulikuwa muombaji, lakini unaona hiyo roho inaanza kupotea pole pole tu. Usipoingia ibadani unaona sawa tu. Usipotoa sadaka unaona sawa tu. Ndugu yangu, nakuambia hapo unaanza kuzama. Unaanza kuzama. Tafute Yesu. Tazame Yesu. Atakuinua, atakushika mkono, utaendelea kutumika kama ulivyokuwa unatumika mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitazame watu. Sasa hivi tumeingia kwenye shida kubwa kwenye ulimwengu tulio nao sasa.
Badala ya kumtazama Yesu, tunatazama watu. Badala ya kumtazama Yesu, tunatazama vitu. Mmoja akaniambia, sasa hivi watu wanapewa maji ya upako, natembea nayo, mafuta ya upako wanatembea nayo, chumvi ya upako wanatembea nayo. Anasema kilichobaki ni uono tu, maana mafuta unayo, chumvi unayo, maji unayo, kwa hiyo bado kupewa tu uono. Kwa hiyo tunatazama vitu, tumemwacha Yesu. Tunatazama watu, tumemwacha Yesu. Tazungumza kidogo hapa habari ya imani. Jenga imani yako kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijenga imani yako kwa mchungaji wako, leo nipo, kesho sipo. Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ukimtazama yeye atakuwepo siku zote. Na Petro ametambua hilo. Alipoona hivi akasema, Bwana Yesu niokoe. Nimeondoa macho yako kwako, ninazama, niokoe. Na Bwana Yesu akamuokoa, akamshika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine tunaloliona katika somo hili ni uponyaji wa Yesu Kristo. Hawa watu waliokuwa chomboni baada ya Yesu kuvuka pamoja na wanafunzi wake, walipofika kule walifanya kazi kubwa kwenda kuwaita watu mbalimbali, wakiwaeleza habari za Yesu, na wengine walimtambua wakasema, kwake huyu kuna uzima, kwake huyu kuna uponyaji. Kwa hiyo wakaitana na wakawaambiana ya kwamba hata ukigusa upindo wa vazi lake tu utapona. Na wote waliokuja wakaamini, wakashika upindo wa vazi la Yesu. Waliposhika upindo wa vazi la Yesu, wakapokea uzima, wakapokea na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, ninapozungumza habari ya vitu, Biblia imeandika kila kitu. Kuna wakati watumishi, inaweza kana kabisa Mungu akakuagiza kutumia kitu, akakuagiza kabisa kwamba huyu unayemwombea mpe maji anywe, tena maji tu ya kawaida, mpe anywe, na ukampa akanywa, akapokea uzima wa Yesu Kristo. Lakini haimaanishi kwamba kila nitakayemuombea nitampa maji. Na hatuwezi kufanya sasa biashara katika kazi ya Mungu. Nafahamu wasomaji wa Biblia mtakuwa mnafahamu waliochukua mavazi ya Paulo. Yaani mtu amechukua shati la Paulo, amelivaa, amepona. Waliochukua leso, kitambaa cha Paulo, wakakitumia, wakapokea uponyaji. Kivuli cha Petro, Petro anapita, kivuli chake tu kinampitia mgonjwa, anapokea uponyaji wa Yesu Kristo. Eneo lile ambalo watu walikuwa wanazaliwa mapooza, mtumishi wa Mungu akaambiwa akaweke maji katika chumvi katika maji, akaweka maji, watu wakapona waliotumia maji yale, na uzao ule ukatoweka. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya kazi kwa njia mbalimbali. Tunachokizungumza hapa ni kuzitumia njia hizo kama biashara. Unaanza kuuza chumvi, unasema ni chumvi ya upako, sijui inauzwa 20,000, 100,000, laki ngapi. Yesu hafanyi kazi kwa njia hiyo. Yesu anafanya kazi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na si kila anavyonieleza leo ndivyo nitakavyotumia kila wakati. Mchungaji mmoja pale Dar es Salaam alikuwa anaongoza ibada kama hapa, lakini ikafika wakati wa maombi akawaambia washarika, washarika chekeni. Sasa Unajua ni kitu cha ajabu kidogo. Yaani sasa hivi sijawachekesha alafu nawaambia chekeni. Wakaanza kucheka, mwisho kanisa zima likawa linacheka, baadaye wenye mapepo yakaanza kulipuka. Wakaanza kuingia katika huduma. Amefanya vile kwa kadri Mungu alivyomwagiza kwa wakati huo. Lakini si kila Jumapili akiingia anawaambia washarika chekeni. Hata huo muujiza hautatendeka. Kuna mambo ambayo Mungu anatuagiza na tunayafanya na yanafanyika kwa imani. Sasa ndugu zangu, muda wetu unakimbia kweli, lakini leo naomba tutazame habari ya imani. Hapo kwenye imani ndipo patakapoweza kutufanya tumtazame Yesu Kristo siku zote za maisha yetu. Naomba niende kwa haraka tu. Imani katika maombi inakufanya umwamini Mungu na ahadi zake kwamba ni amini na kweli. Ukisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa 8 hadi wa 11. Tasoma tu kwa wakati wako, nitamani sana tusome lakini muda wetu pia unakimbia. Lakini ukisoma hapo unaona jinsi hawa watu wa Mungu walivyoishi kwa imani, na kwa imani yao Mungu akatenda mambo makubwa. Sasa nilikuwa naangalia jana sura nzima ile ya 11, neno imani limeandikwa mara 25. Sura hiyo ya 11 tu. Neno imani limeandikwa mara 25. Kwa imani Sara alichukua mimba katika uzee wake. Kwa imani Ibrahimu alitoka katika nchi yake akaenda katika nchi Mungu aliyomwambia. Kwa hiyo neno imani ni neno muhimu sana. Lakini kazi nyingine ya imani ni kutupa ushindi. Mathayo 9 mstari wa 22. Yesu akamuona akamwambia, jipe moyo mkuu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona saa ile ile. Imani ya mwanamke ilikuwa imani ya uponyaji kwa Bwana Yesu Kristo, na akapona saa ile ile. Na hapa tusikilize vizuri. Bwana Yesu hasemi imani yangu imekuponya. Anasema imani yako imefanya nini? Imekuponya. Maana yake umekuwa umeamini ya kwamba Yesu Kristo anaponya. Na kwa sababu umeamini hivyo, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Naomba tutazame tena kazi nyingine ya imani ni kutufanya wenye haki. Tunaposema tumehesabiwa haki, sisi Wakristo ni wenye haki. Kinachotufanya hivyo ni imani. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4b. Habakuki sura ya 2 mstari wa 4b, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu anajivunia watu wake. Mungu anajivunia kanisa lake kwamba wenye haki wangu wataishi kwa imani. Kazi ya imani pia ni kutupa ulinzi wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Nanyi akina nani? Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu, ninyi wa Kristo, ninyi mliokombolewa kwa damu ya Yesu, mnalindwa na nguvu za Mungu. Ndio maana Wakristo hawahitaji kuvaa hirizi. Wakristo hawahitaji kuweka mazindiko katika nyumba zao, katika biashara zao, maana tunalindwa na nguvu za Mungu. Mungu atupe nini tena sasa? Kila kitu. Kitazama maisha ya Adamu katika bustani ya Eden. Yaani mahitaji yote ya Adamu kimwili, kiakili na kiroho yalishughulikiwa na Mungu. Mke kapewa na Mungu,
Mizuri amepewa na Mungu. Kazi yake ilikuwa ni kufanya kazi tu ya kuitunza. Lakini maisha yake yote Adamu, kimwili, kiakili na kiroho, yalishughulikiwa na Mungu. Ndivyo Mungu anavyotaka kufanya kwangu na kwako. Kinachohitajika ni kumwamini. Ukiamini ya kwamba haya yawezekana, yatawezekana. Na Bwana tubariki na alibariki na neno lake. Amina. Bwana Yesu, tunaomba utupe imani, imani iliyo hai, imani ya kukutegemea wewe siku zote za maisha yetu. Tusaidie Roho Mtakatifu, tumtazame Yesu Kristo katika maisha yetu yote. Bwana Yesu, ikiwa watu waligusa upindo wa vazi lako tu na wakapokea uzima na uponyaji unaopatikana kwako, tunaomba uzima na uponyaji hata katika ibada hii. Pita e Bwana, waguse wanao. Unafahamu haja ya kila mmoja wetu. Wanaohitaji uponyaji wa miili wapokee uponyaji wa miili yao. Wanaohitaji uponyaji katika biashara zao, Mungu ukafanye hivyo. Wanaohitaji uponyaji katika ndoa zao, Mungu ukafanye hivyo. Kila mmoja unafahamu lililo hitaji lake. Mungu tunakusihi, Roho Mtakatifu Mungu wetu, pita katikati yetu, ututembelee sasa e Bwana, ututendee maajabu yako e Bwana. Tuondoke mahali hapa tukiwa na neno la ushuhuda kama walivyokushuhudia watu wale, na sisi tuondoke tukiwa na neno la ushuhuda. Bwana Yesu, tunaomba uzima, tunaomba uzima wa nafsi zetu, tunaomba uzima wa miili yetu, tunaomba uzima wa akili zetu. Tutakase e Bwana, nguvu yako na idhihirike katikati yetu e Bwana. Tunakuhitaji sana Mungu, mahali popote tuliporudi nyuma, mahali popote tulipozamishwa na kitu chochote kile, Yesu kapate kutufufua kwa upya. Yesu kapate kutufufua kwa upya. Tupe roho ya kukutumikia kwa uaminifu na kwa furaha na kwa moyo wa hiari siku zote za maisha yetu. Tuendelee kuona wema wako, tuendelee kuona baraka zako, katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote, tunaomba na kushukuru. Amina.
Asubuhi jua likichomoza, naziona baraka zake Bwana, na jioni jua likizama, nauona ukuu wake. Asubuhi jua likichomoza, naziona baraka zake Bwana, na jioni jua likizama, nauona ukuu wake. Sitachoka jamani, sitachoka kulisifu jina la Bwana. Asubuhi, mchana na jioni nitaimba sifa zake. Sitachoka jamani, sitachoka kulisifu jina la Bwana. Asubuhi, mchana na jioni nitaimba sifa zake. Upendo wake Bwana kwetu sisi ni mkuu kuliko vitu vyote. Katupa kusimama na kutembea, tutaimba sifa zake. Upendo wake Bwana kwetu sisi ni mkuu kuliko vitu vyote. Katupa kusimama na kutembea, tutaimba sifa zake. Sitachoka jamani, sitachoka kulisifu jina la Bwana. Asubuhi, mchana